Dear ladies and gentlemen, kama kawaida uko nami host wako Ashrina Khatibid katika kipindi chetu cha Live Session with You. Welcome back. Kipindi chetu kinahusu maisha ya watu, ni vipi wanafanya harakati zao za kimaisha, wametoka wapi, wako wapi na wanakwenda wapi. Hivyo basi tutakuwa tunawaalika watu tofauti tofauti, tunapiga nao story mbili tatu, tuweze kujifunza kupitia wao. Hii itaweza kututia moyo sisi ambao tunatamani kufanya new ideas, au wale ambao wamekwisha kata tamaa waweze kujua kabisa kwamba maisha yanatakiwa kuendelea, kwa sababu unaweza ukawa unapitia changamoto ukahisi labda ni kubwa kuliko mtu mwingine, lakini kwa kusikiliza zile experience za watu ambao tuko nao ukakuta yeye amepitia kubwa kuliko wewe. Kwa hiyo hiyo itakupa moyo kuweza kusimama tena. So kwa leo tutakuwa na mgeni wetu. She's a superwoman actually. Lady Tour Guide. Anaitwa Fat-hiya Abdulhamid. Tutakuwa naye kwa dakika zetu 20 tutakazokuwa nazo tuweze kushare story mbili tatu na yeye. Kwa hiyo tutaburudika, tutaelimika na vitu vingine. Kuwa nasi, lakini nikukumbushe kupitia katika Instagram page yetu Mavips_Pictures, YouTube channel Mavips Pictures. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare link kwa wengine. Let's go. Naomba nikukaribishe katika kipindi chetu cha Live Session with You leo. Tuko na wewe, tutakuwa na dakika zetu 20 pamoja. So tungependa tukujue zaidi.
Okay. Kwa jina naitwa Fat-hiya Abdulhamid Ali. Okay, so mimi ni mtembezaji wa kike kutoka Zanzibar, ambapo nimeweza kuendelea na nilianza career hii mnamo mwaka 2017 nikiwa kati ya miongoni mwa wanawake wa mwanzo ambao waliofanya utalii kwa upande wa kike, ambayo nimeweza kufanya mambo tofauti tofauti kama ku organize function tofauti na organization tofauti ikiwemo Mwanamke Chakarika na MVCT. Ikiwa career yangu mimi ama mafanikio yangu mimi sana yametokana na utalii.
Okay.
So utalii kwangu mimi ni kila kitu, yani ndio sababu ya kufika hapa ambapo nilipo sasa hivi ama leo.
Oh, wow. Hongera sana Fat-hiya. Ningependa kujua kwa nini uliamua kujikita na kuwa lady tour guide?
Asante. Nilijiita jina la Lady Tour Guide kwa sababu toka huko ambapo nasoma mostly sehemu nyingi ambazo nakwenda nilikuwa mwanamke peke yangu. So mtu ambaye aliyekuwa ananifundisha hii kazi ama alikuwa ananifundisha masomo ya utalii akawa ananiita Lady Tour Guide. Maana ilikuwa ni kebehi, fedheha kwa wanaume, maana walikuwa hawaamini kwamba ningeweza kufika hapa ambapo nilipo.
Oh.
Wakawa wananiuliza huoni haya kuwa darasani peke yako na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Lady Tour Guide limetoka toka nilipokuwa nasoma mpaka nimekuja kufanya kazi. So ni brand name ambayo nimewalk nayo muda, haikuanza juzi wala jana.
Sasa nataka nijue kwamba ndo hapo naweza kutambua kwamba utalii unalipa sana sana mpaka umeamua kuown kampani yako mwenyewe.
Yeah.
Ni vitu gani vingine ambavyo uliweza kufaidika kupitia utalii?
Vitu ni vingi sana toka nimeanza mpaka nimefika. Kwanza I'm proud, mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia plus ni mtoto wa kike. Kwa hiyo kuna changamoto fulani ambazo zilinisukuma kuingia kwenye utalii, maana najua mimi naamini kwamba unapokuta na tatizo jaribu kusolve kuwa unique.
Yeah.
Ukisolve ukiwa unique unakuwa unatatua kirahisi zaidi kuliko kusolve kama fulani.
Yeah.
So njia ambayo imeshatumika, so watu unajua tukio ambalo limeshatokea, kuna msemo ambao tunasema hakuna jipya duniani, but ukifanya kitu wonders watu waka appreciate, manake ni kizuri zaidi.
Yeah.
Kwa kupitia mimi familia yangu pia imefaidika kinamna moja ama nyingine. Nimeweza kusomesha wadogo zangu wanne ambao wananitangulia.
Wow. Wow.
Nimeweza kumiliki vitu vya kwangu ukitoa company, so different resources. Pia nimeweza kufungua business mbali. Unajua sometimes mtu hautakiwi kudepend na kitu kimoja tu.
Yeah, that's true.
Kuna muda utalii unakuwa heated, kuna muda utalii unakuwa unatuacha mikono. Kwa nikaamua kufungua Kibiashara chengine ambacho kinaweza kikanitoa stress pale ambapo nahisi utalii kwamba ume slow down. Because kuslow kwa utalii sasa hivi, especially kwa karne ambayo hii tuko nayo au kwa mwaka kuanzia 2020 mpaka 21, sio lazima ni low season. Kuna milipuko ya maradhi tofauti, so lazima tujiinvest, tufanye investment nyingine. So kupitia utalii nimeweza kufanya investment nyingine ambazo ni kama pia ajira ambazo nimejiajiri mimi mwenyewe.
Your mom must be proud of you. Very proud of you. Yaani familia yako hapo ilipo sasa hivi inajivunia sana kuwa na wewe. Na mimi pia najivunia kumpata mwanamke ambaye ni mpiganaji kama wewe actually. Fat-hiya, wewe ni kiungo fulani hivi, yani wewe ni kitunguu maji bwana kwenye mchuzi. Naomba Fat-hiya tushare kidogo experience yako. Yeah, wewe ni kitunguu maji. Naomba ushare na sisi experience yako, ni changamoto ipi kubwa ambayo ulikutana nayo mpaka ukaamua ujikite ufanye kazi, ukaona hapa itabidi tu niingie kwenye kazi? Ni kitu gani hasa kilikufika?
Experience kubwa ambayo nimeipitia kwamba unajua sisi wengine tumekulia katika maisha yalikuwa mazuri, alafu tukaja tukaanguka chini. Kwa hiyo tukawa tunafikiria jinsi gani naweza ku afford my basic needs, ila kuna watu ambao wana aina mbili. Kuna watu familia zikianguka wanajali wao, kuna kina sisi ambao familia tukianguka hutamani tunyanyuke kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nikawa naangalia, okay, mimi nimepata elimu nzuri, at least naweza kutofautisha between danger and hatari, ila kuna ndugu zangu ambao wananiangalia, so mimi nitakuwa ni msaada kwa wao. Kwa hiyo familia ndio imenisukuma kufanya maamuzi ya kuingia katika hii career. Maana nilipomaliza form 4 sikuwa nasubiri matokeo, nilikuwa nasubiri, naangalia kitu gani nifanye ili nifike hapa nilipo. Nilikuwa najaribu kujaribu, na nilikuwa sichoki kujaribu vitu vingi. Nimejaribu vitu vingi sana. Mimi nimeshakuwa promotion bila kutaka. Lilitokea tangazo gani, ilikuwa ni mpenzi wa redio na TV. So kuna siku lilitoka tangazo, wakawa wanasema kwamba wanatoa ajira. Ile tangazo lilikuja kama kwa namna ya kibiashara ya supermarket. So baada ya kwenda kule, but fortunately nimefika na kwa vyombo vya selo nisambaze manjiani. So safari yangu ilianzia hapo.
Oh my God. Pole sana.
Safari ilianzia hapo. Siku ile ilirandishwa sana kwa sababu sio kitu ambacho nimeplan. Then ukifika mikoba unaacha. Kwa hiyo ilibidi kwamba ni experience kile kitu bila kutaka. So niliporudi nikabidi nimhadisie, ila pia sikuwa mwenyewe. Nilienda na rafiki yangu ambaye we are both tulikuwa tuna hunting kutafuta kitu gani tufanye, kitu gani tushike. Sikuchoka. Baada ya hapo then tukafanya studying tour skuli. Baada ya kufanya studying tour skuli, tulienda Fumba Safari Blue. Mimi nikawa interested na nikavutiwa attractive na yale mazingira. Ila sikumuona guide wa kike. So nikaamua kutoka pale kufuatilia sasa nianze wapi, taratibu zake, mpaka nikawa guide. Ila baada ya kuwa guide pia nikawa najiona pia nina kiu ya kitu fulani. Zikawa zinatoka audition nyingi nyingi kama hizo za dubbing na vitu vingine. Pia nikajaribu. So nilikwenda nikafika kwenye top 5, ila sielewi elewi vipi mpaka nikachinjwa njiani.
Yeah, it happened.
Ila then nikaona yeah, bora nishikilie hapa. Nikaamua kushika pale, nikafanya kazi na kampuni tofauti, like kama ni guide wa muda mfupi, mpaka nikapata kampuni ya kufanya nao kazi kama ni guide wa permanent. Nikakaa katika vitengo tofauti. Also niliwahi kufanya kazi kama reservation kwenye hoteli ya Dream of Zanzibar kabla haijabadilishwa jina. So siko katika muda mrefu kwenye sekta ya utalii, ila nime experience vitu vingi sana, naweza kusema hivyo. Maana nimeshiriki katika makongamano tofauti ya vijana, kiutalii, kiujasiriamali, yani engo tofauti. Kwa safari yangu imekumbwa na vitu vingi vya kujifunza mimi mwenyewe, na pia ni vitu ambavyo vya kama kuonesha watu njia kwamba nilipita hapa, hapa ndipo, hapa sipo. Haikuwa rahisi, ila at least naweza kusema kwamba nimeweza.
Fat-hiya ni mtu aina gani akiwa nyumbani?
Wengi wanaona sina muda wa kukaa jikoni, ila leo ndio muda wangu wa kukaa na familia. Yeah, mimi ni kama msichana wa kawaida tu. Yeah, watu wengi wananiona kila wakati niko rest kwa sababu career ambayo nimechagua inaonekana ni kazi ya kiume. So naonekana kama na mimi ni mwanamume. Ila what I believe, kuna muda wa kazi, kuna muda wa kupumzika, kuna muda wa familia, kuna muda ambao nafikiria kuhusu future yangu, cause kama wao wanaposema ni kazi ya wanaume, mimi mwenyewe pia na believe kwamba nitaendelea kuwa nayo, ila the way I grow sipo nitakapofanya kazi kama nilivyokuwa nafanya kazi miaka miwili iliyopita.
Fat-hiya, wewe kama mtu ambaye unadili na utalii, na hii COVID-19 imetuathiri sana, ni kwa kiasi gani COVID imekuathiri wewe katika biashara yako?
COVID iliniathiri kiasi kikubwa, maana sisi watu wa utalii ni watu ambao tunapata pesa like per day, then tunafikiria kesho pia naweza nikapata kuliko hii ama nitapata nyingine kama hii. So watu wengi hatuweki hakiba, just tunapopata tunafanya matumizi yanaisha, ila hiyo ni athari kubwa ambayo iliniathiri ama imetuathiri kwa ujumla, maana matour guide wengi tuko hivyo. Kama ulifuatilia zaidi kipindi cha corona, matour guide wengi ni walikuwa watu waliokuwa wanaongoza kwa kuuza vitu vyao vya ndani kwa sababu walikuwa ni cashless.
True.
So imeniathiri kwamba pia sikuwa natembea muda mrefu, nimezoea kuzunguka hapa, kuzunguka pale.
Mazoea kuranda.
Kwa hiyo ilibidi kwanza nikae nyumbani. So hiyo pia ni athari nyingine, kwa sisi ni watu ambao ni wabahili kufanya investment.
Lakini tunaona
Hatuamini kwenye kufanya investment. Tukifika kwenye utalii ndio investment tosha. Kwa hiyo hatutafuti kazi nyingine ya pembeni ya kufanya. So hiyo ni athari nyingine ambayo imetukuta.
Sasa baada ya wewe ku come out, kuna matour guide wengi wamejitokeza pia wanawake. Naomba uniambie, what is your uniqueness kinachofanya yani watu wakupende wewe na sio mtu mwingine?
Mimi ni mtu ambaye najishughulisha na vitu vingi ukitoa utalii. Pia ni mtu ambaye nafanya online marketing sana, especially Instagram. Ni kitu ambacho ndo kwanza naona after me kuna magaidi wa kike wengine pia wanaanza.
Okay.
Yani the most unique kitu, yani ni upekee zaidi ambao unanitofautisha kwamba mimi nimeikubali kazi yangu, like hii ni kazi yangu. While kuna wenzangu wako back wanaona haya kujitangaza kusema kwamba na mimi hii kazi pia naifanya, but now they are doing, ila after kuniona mimi kwamba nafanya vile vitu, najitangaza na vitu vingine. Upekee mwingine kwamba mimi sioni choyo ama sioni ubinafsi kuitangaza hichi kitu ambacho nilichokuwa nacho kuwapelekea wanafunzi ambao ndio kwanza wako maskulini.
Yeah. Hongera sana.
'Cause what I believe, kumfahamisha mtu aliyekuwa skuli na kumfahamisha mtu ambaye yuko mtaani ni vitu viwili tofauti. Wenzetu wanaomaliza skuli, because I have the campaign ya utalii wa ndani ambayo ina promote domestic tourism, lakini pia kuwafundisha wanafunzi kwamba wakitoka kama wamefeli skuli, so hawajafeli kimaisha. Katika utalii kuna vitu vingi zaidi vya kufanya. Unajua ukiwa na lugha ile moja tu, so you are billionaire in Zanzibar. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya.
Wow.
Sio lazima kuwa tour guide, ila ukiwa dereva, if you own, let's say, mean the business area.
Yeah.
Sio lazima kuwa dereva, unaweza ukawa na boti ukawa unavua samaki, ila ukaweza kushape ile connection yako na mtu mwenye hotel, ukawa unampelekea bidhaa zako.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye na try kufungua milango tofauti, kuonesha watu njia za kupita kupitia utalii.
Yeah.
Ukitoa hapo, ni tour guide ambaye nimeweza kufanya vitu vingi kama kufanya campaign za utalii wa ndani, kuweza kucollaborate na watu tofauti, kuweza kucollaborate na taasisi za utalii na zilizokuwa sizo za utalii.
So jina langu limekuwa kubwa kwa sababu tu nimejichanganya na vitu vingi ambavyo vingine vilikuwa havihusiani na utalii, ila nimetry kuvivuta kinamna moja ama amna nyingine kuelekeza utalii. Pia I have the campaign ambayo hiyo hiyo inahusiana na masuala ya domestic tourism. Nimeweza kucollaborate na taasisi ambayo inaitwa Zanrism, ambao maana yake ni Zanzibar Tourism. Ni vijana ambao tuko pale, mimi ni kama ni plan officer ambaye tunakaa kitako na kuweza kuadvertise vivutio ambavyo vipo Zanzibar ila sio famous. So tunaenda na kamisheni ya utalii, we try kueleza, yani tunakwenda mkoa kwa mkoa, like 2020 while corona imekuwa heated in Zanzibar, so we try ku collaborate na watu tofauti na kupromote utalii, still watu wajione kwamba kutokuwa na soko la nje hakuna business ndani. Kwa tukaweza kuvumbua kuna pango liko Makunduchi lina ramani ya Afrika, so all the world, hilo ni pango la kipekee, na hiyo tulilivumbua mnamo Mheshimiwa Ayub kabla hajapelekwa kaskazini, alikuwepo kusini. So tulifanya camping na kuweza kuangalia vivutio tofauti. Mbali na hapo, 2020 tarehe 10 Oktoba niliweza kufanya nilikuwa naendeleza mwendelezo wangu wa domestic tourism in Zanzibar, nikaweza kupeleka watu 126 kisiwa cha Mnemba with a low budget but VVIP service. So ile pia ikaweza kufanya matour guide wengi waweze kupromote kazi ama kupromote utalii kwa wazao wa ndani kwa low budget, na wao wakapata chochote kitu, maana watu walikuwa tayari wamesharidhika kwamba hakuna mzungu, hakuna utalii. Ila baada ya kufanya ile promotion kwamba try kuorganize watu wako 10, toa low budget yako, hauwezi kukosa chochote. So I did it, nikapata watu 126 ikiwemo wanafunzi 16 wa skuli ya fedha from Dar wakajoin ile trip na ikawa wonders, na tukaendelea na ile system mpaka utalii ukafika.
Can I tell you something?
Yes.
You are full package, honestly. Fat-hiya, who is your role model? Who is your role model?
Thank you. Thank you. Thank you so much. So nahisi katika hapo unaona utofauti mwingi ambao nilikuwa najitofautisha mimi na matour guide wa kike hata na wa kiume pia.
Hongera sana Fat-hiya. Naomba nikuulize hili swali tumalizie malizie. Ni mtu gani ambaye anakuinspire, yani unatamani kuwa kama yeye au unaweza kufanya vitu zaidi ya yeye? Who is your role model?
Mimi ni role model mimi mwenyewe kwa sababu kwanza I have my own policies.
Wow.
Siwezi kutamani vya mtu kwa usielewi pale ambapo yeye amefika.
That's nice.
Kuna mawili, pengine yeye ametumia energy kubwa kufika pale, mimi nikatumia ndogo, nikaona why sifiki, kumbe sijui kiwango ambacho yeye ametumia.
Yeah.
Ila pia pengine yeye alitumia kiwango kidogo tu, mimi kwa hamu yangu ya mafanikio nikatumia energy nyingi, kwa hiyo nikaweza kumzidi ama nikaharibu kabisa. So mimi huwa nasoma vitu tu vya umuhimu kwa watu tofauti tofauti, ila mimi ni role model of my own self, najiinspire mimi mwenyewe, naji role modeling mwenyewe, ila nasoma vitu vingi kwa watu tofauti cause kila mtu yuko unique.
Asante sana kwa jibu zuri ambalo hata sikulitegemea. You are something else actually. Naomba tumalizie cha mwisho, utupe ushauri maneno matatu kwa vijana ambao wamekata tamaa ya kimaisha. Maneno matatu ambao wataweza kuyashika na kukukumbuka actually.
Maneno matatu. Neno la kwanza, jua kwamba ulizaliwa kwa sababu, so una sababu ya wewe kuwepo hapo ambapo ulipo, so usijifananishe na mtu, kila mtu ana sababu yake. Neno la pili, maisha yako ni kama pyramid, usilazimishe mtu kuendelea naye mbele, anaweza akakukwamisha kimaendeleo. Ndio maana tunapoanza skuli tunaanza na wengi, so kuna sababu nyingi ambazo huwa tunaachana na watu. Aidha wengine wamekosa school fee ya kuendelea kusoma na wewe, wanahama skuli, wengine wanafariki, wengine skuli wazazi wao wanakuwa hawaipendi, wengine huwa wanaolewa kabla ya umri wao. So kuna sababu nyingi za wewe kukutanisha na watu wapya, so usiwaze watu wa nyuma ikiwa wao hawakuwazii.
Yeah. La mwisho.
So just go forward. Pia kitu chengine, usikate tamaa. So ugumu wa safari ulipo ndio mafanikio yanapoelekea. Mimi sikuwa najua kwamba nitaweza kushinda tunzo tano kwa the way ambavyo nilivyokuwa nafikiria, ila kwa sababu nisikata tamaa, kwa sababu nilikubali ku fall down na nikanyanyuka na nikaenda mbele. So ndo hapa ambapo nilipokuwepo, because hakuna maisha rahisi bila changamoto, hauna story ya kutushtua. So jitahidi sana kutafuta changamoto ili upate kutuinspire sisi ambao tunakuangalia. So maneno hayo matatu nahisi yanatosha.
Naomba kuna kitu umeongea nisikiache. Ni tuzo gani na gani ulipata?
Niliweza kupata tunzo 3 kwa 5, no, 3 kwa 5, yeah, 3 kwa 5. Tatu zilikuwa mwanamke bora katika kujitolea, iliyotolewa 2017, 2018. Then nikaja nikapata tena mwanamke bora wa kujitolea katika kutangaza utalii. Then nikaja nikapata mbili. Ya kwanza ilikuwa gaidi bora wa kike, and another was a Zanzibar, I was a champion, tourism champion of the year 2019, nilipewa na Zanzibar Youth Award. And last nikaja nikapata tena na Zanrism kama ni coordinator mzuri wa kuweza kucoordinate safari tofauti za Zanzibar. So ni tuzo hizo tu ambazo nimeweza kupata.
Nikupongeze kwa kila kitu ulichokifanya. Hakika umepiga hatua kubwa kubwa katika umri mdogo, yani maana unaonekana bado ni mdogo, sio mkubwa wa hivyo, lakini umefanya mambo makubwa actually. Na pia nikushukuru sana kwa kuwa nasi kwa muda wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Tunategemea kukuona tena Miss Fat-hiya, nategemea nikuone kwenye top of the champions in the world. Thank you for your time. See you next time. Bye.
Inshallah. Bye bye, bye bye. Have a nice day.
Mtazamaji, dada Fat-hiya ametupa maneno matatu na makubwa. Kitu cha kwanza kabisa, unatakiwa ujitambue mwenyewe kwamba umezaliwa kwa sababu. Kitu cha pili, using'ang'anie mtu ambaye aliwahi kuwa na wewe, usilazimishe. Kama wamekuja, wamekuja kwa sababu na wameondoka kwa sababu. Kwa hiyo huna haja ya kuendelea ku back things. Unajua, unatakiwa umove forward. Usiseme I had someone, they helped me. Of course it was at that time, but when it comes they don't need you anymore. Move on. And the other thing is usikate tamaa. Nikushukuru kwa muda wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami host wako Ashrina Khatibid, nikiwa na director wangu Mr. Iddi Mtumweni. Naomba nikushukuru tena, nikuone tena katika kipindi kijacho. Pia nikukumbushe kututembelea katika Instagram page yetu Mavips_Pictures, YouTube channel Mavips Pictures. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare link. See you next time. Bye.